Bana sasa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, bodi ya ligi imeziondoa baadhi ya mechi ili kupisha timu ya taifa Tanzania kwenda kambini nchini Afrika Kusini kujiandaa na mechi dhidi ya Lesotho kuwania kufuzu kwa fainali za Kombe la Mataifa Afrika. Kumbuka jana waziri alitangaza kwamba ili timu iwe bora zaidi basi hatuna budi kuweka kambi ya siku 10 Afrika Kusini kujiandaa na mechi hiyo na Afrika Kusini, kwa sababu hali ya hewa ya Afrika Kusini inarandana na Lesotho. Kwa hiyo kufuatia hali hiyo basi kuna baadhi ya mechi kadhaa zimeondolewa kwenye ratiba ya ligi ili kupisha hiyo kambi. Sasa
Kwa hiyo ni mechi, baadhi ya mechi.
baadhi ya mechi.
Kwa maana hiyo baadhi hizo ya mechi zenyewe ambazo naziangalia ni zile Simba, Yanga, Azam
pamoja na yes, nizo
yani kama KMC, Alliance wao wanaweza kuwa wanaendelea na ligi
wanaendelea kama hawachezi na Simba na Yanga.
na Simba na Yanga.
Lakini kwa ufafanuzi zaidi hapo tumsikilize afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Bwana Boniface Wambura.
Sisi bodi tumeangalia, kwa hiyo kuna mechi tatu tumeamua kuziondoa kwenye raundi ya 14 ili kutoa nafasi kwa timu kuingia kambini kulingana na mahitaji ya benchi la ufundi la Taifa Stars. Kwa hiyo tumeondoa mechi ya African Lyon na Young Africans, ilikuwa ni ya Novemba 7, lakini tumeondoa mechi zingine mbili za Novemba 8. Kwa tuna mechi ya Simba na KMC, lakini tuna mechi ya Azam na Mbao na ilikuwa ichezwe hiyo tarehe 8 mwezi Novemba. Kwa hizo mechi tumeziondoa, tutazipangia tarehe nyingine.
Huyo ni afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi. Sasa lakini pia kumbuka kuna baadhi ya mechi zilifutwa za viporo raundi ya tatu. Sasa na zenyewe zimepangiwa ratiba. Ratiba ambayo imepangwa mpya ni kwamba Yanga na Mwadui na Yanga watacheza Novemba 21 Kambarage pale Shinyanga, Simba na Lipuli Novemba 21 Uwanja wa Taifa, alafu Azam dhidi ya Ruvu Shooting wenyewe ni Novemba 22.
Na hizo ni Novemba hizo. Na maana hivi viporo ambavyo Yanga nafikiri ana mechi mbili mkononi.
Kama tatu.
Mechi mbili. Mechi jana kacheza mechi, ana mechi mbili
Mechi mbili.
Ana mechi mbili, yes,
mkononi.
Mechi mbili.
kwa sababu wengine ana 11, yeye ana 9.
Simba na mechi, yeye ana 9. Simba ana mechi moja mkononi.
Ana mechi moja, ana 10.
Ana 10.
Ndio.
Kwa hiyo hii leo ni tarehe 20, leo tarehe 26.
Na sita. Tarehe 26.
Ndio.
Kwa hiyo ili level ziende, timu zote ziende sawa mpaka tarehe 21 mwezi wa 11.
Ni kabisa tarehe 21.
Alafu baada ya pale ligi inasimama. Au ligi bado?
Ligi itasimama ndio watu watakwenda kambini. Alafu akirudi wanapiga viporo vyao tarehe 20.
Ligi sinasimama mwezi wiki ijayo. Mechi na Lesotho ni lini?
Wiki ijayo. Tarehe 18.
Tarehe 18. Ina maana kwenye tarehe 8 8 hivi, si ndio? Ndio ligi itasimama.
Ligi itasimama ndio kwa siku 10.
Kwa siku 10 timu inakwenda, lakini wakati huo kwenye tarehe 10 na ngapi? Ligi sitasimama tena karibu, maana kote duniani ligi zinasimama kwa ajili ya mashindano ya kimataifa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hapo kutakuwa tutamaliza msimu kweli?
Tutamalize.
Msimu lazima uishe.
Wewe sina mashaka, hii nchi yetu, ligi ni yetu.
Najaribu kuangalia jinsi ratiba inavyopanguliwa na
Sasa tutafanyaje? Tunahitaji kwenda Cameroon. Yaani hiyo sasa, hiyo ndo themes ya taifa kwamba tunahitaji kwenda Cameroon.
kwenda Cameroon twende na kuwepo
Na ili kwenda Cameroon lazima kuna vitu tuvisacrifice. Ligi si yetu bwana, kwani tunakimbilia wapi?
kwenda Cameroon muhimu, timu kuandaliwa ni lazima zaidi, sio muhimu, ni lazima timu iandaliwe kwa sababu wazo limekuja uzuri, timu iende kafanye maandalizi.
Muhimu. Sasa ndio.
Nafikiri na ule msemo wa Mheshimiwa Rais, tusiwategemee watu wanaotoka nje, nafikiri sasa unaanza kutimia.
Nje. Ndio.